Good morning Tanzania. Hii ni Clouds 360. Umeona tulikuwa tunazungumza na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke anaitwa Abdalla Mtolea kutokea CUF, ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na mambo mengi sana. Ni moja kati ya viongozi ambao wanapatikana hapa hapa kwenye jiji letu la Dar es Salaam, lakini hatujawahi kuwapa nafasi ya kuzungumza nao na kusikia wakituambia mawili matatu kuhusiana na yale yanayoendelea kwenye jimbo lake. Baada ya hapo tumepata mgeni mwingine bwana wa pili. Huyu ni moja kati ya watu ambao tumewafahamu sana kwa majina lakini sio kwa sura. Moja kati ya watu ambao tuna kumbukumbu kubwa sana kupitia huko shule, kwa sababu kuna vitu vyao ambavyo tumevitumia ama kuna kazi zao ambazo tumezitumia. Unavikumbuka hivi vitabu? Unakikumbuka kitabu kimoja kinaitwa Hawa the Bus Driver? Ulikisoma? Ukikumbuki? Haya, nakwambia kingine. Unakikumbuka kitabu kimoja kinaitwa Mabala the Farmer? Ulikisoma? Form 1, form 2 pale. Ehe, mwandishi wa hivyo vitabu tunaye hapa ni Mtanzania mwenye asili ya nchi gani? Atatuambia hapa. Karibu sana mzee Richard.
Nashukuru sana.
Unaendeleaje?
Salama kabisa. Na nini?
Sisi tunaendelea vizuri.
Sawa kabisa.
Wewe ni Mtanzania mwenye asili ya wapi?
Mwenye asili Uingereza.
Mwenye asili ya Uingereza.
Ndio, nilikuja Tanzania mwaka 73.
73. Ukiwa na umri gani?
Kama 23.
23. Na sasa una umri gani?
Nilikuwa cheki bobu, sasa cheki babu.
Ulikuwa cheki babu, sasa cheki babu. Sasa hivi una umri gani?
Miaka 68.
Miaka 68.
Kwa hiyo una miaka kama Tanzania.
Na miaka 45.
45. Kwa wazazi wako wote ni Waingereza, hakuna Mtanzania.
No?
Ndio, mimi nilikuja kwanza kama mtu wa kujitolea katika shirika la VSO.
Ah, volunteer.
Okay.
Na kwa kweli ingawa nilifurahi sana kuja Tanzania, maana shirika linakupangia. Waliponipangia Tanzania nikasema yes, kwa sababu nilikuwa nimeshamsoma wakati niko chuo kikuu.
Oh.
Kwa kupenda tu, maana mimi nilisoma Kifaransa na historia.
Okay.
Lakini wakati ule ilikuwa miaka ya vuguvugu kule Uingereza ya kupinga mfumo uliokuwepo, kupinga ubepari, kupinga ukaburu kule Afrika Kusini na kadhalika. Kwa hiyo tulipenda sana nani mawazo ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo waliponipangia Tanzania nilifurahi sana.
Okay.
Lakini nilijua nitakuja, nitakaa hapa miaka miwili nitarudi.
Utaondoka eh.
Yeah. Sasa baada ya miaka miwili,
Nini sasa kikakufanya ukanasa hapa? Au ulikutana na binti wa Tanga?
of course nilikutana na mabinti, hiyo sijakataa. Lakini baada ya miaka miwili, unajua ukija kama volunteer inachukua muda kuelewa nchi, kuelewa muktadha, usuli, mazingira, kila kitu.
Yeah. Utamaduni wake.
Nikaona baada ya miaka miwili sasa naanza kuelewa vizuri, labda naweza nikawa mwalimu bora zaidi kwa kukaa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikaongeza, nikaongeza, nikaongeza. Mwisho nikaona ama ni kujicommit moja kwa moja kwa kuomba uraia ama ni kurudi, lakini kukaa hapo katikati, unajua mimi ni mgeni tu, kwa hiyo sasa mimi nikaamua najisikia vizuri zaidi kujicommit, ndio nikaomba uraia.
Kuchukua uraia wa Tanzania. Sisi hatuna uraia pacha. Ina maana unachokisema mzee Richard, uliukana uraia wa Uingereza.
Uliukana uraia wa Uingereza?
Kabisa, siku ambayo unapewa cheti cha uraia unawapa uhamiaji wa hapa, unawapa passport yako ya nchi nyingine, wala huipeleke mwenyewe.
Mm.
Okay. Kwa hiyo ni kama hivyo. Unaitoa kwao, wanabaki nayo, wewe wanakupa passport ya
Unakupa
Na wao ndio wanarudisha katika ubalozi wa
Tanzania.
na huo uamuzi ulishirikisha familia yako na nafsi yako au ulikwisha amua wewe kama wewe?
Uingereza. Baada ya kuamua mwenyewe, nilialika wazazi wangu, na wazazi ni wazazi, walikuwa wameisha hisi, na mwanzoni walikubali shingo upande, lakini tulienda Tabora ambapo mimi nilikuwa mwenyeji sana baada ya kufundisha Milambo Sekondari, na nilikuwa mwanakwaya kwaya ya Ipuli, na kwaya ilifanya sherehe kwa ajili yao, tukachinja mbuzi, tukaimba siku nzima.
Mm. Mm. Kwamba huyu mtu arudi. Mm.
Walipotoka pale wazazi wote machozi hapa, sasa bwana, tumekubali. Kwa kweli hatukujua wewe unaweza kufurahi kama unavyofurahi hapa, kwa hiyo endelea.
Oh. Kwa hiyo wali appreciate ile happiness ambayo unaipata.
Yeah. Na ni kweli, kwa sababu waliporudi nyumbani mdogo wangu akaniambia, wewe bwana, wewe umetumia uchawi wa Kitanzania nini? Wazazi wamerudi wamefurahi sana.
Wakati alikuwa anategemea vinginevyo.
Wale wangeheshimu uamuzi wangu,
Wasingekufurahi sana.
lakini baada ya kuona jinsi ninavyoishi, wakukutana na baadhi ya wanafunzi wangu, mmojawapo Mheshimiwa Mwakyembe, ambaye alimuuliza baba yangu kama yeye ni socialist.
Oh.
Akasemaje?
Baba akasema yeye anapenda maendeleo tu. Baba alikuwa mpenzi sana wa maendeleo na amefanya kazi sana na vijana, hasa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu kule Uingereza.
Oh.
Okay. Ni kitu na maswali mengi hapo kuhusu ujio wao, yani amenivuruga, amenitengenezea maswali kama 800,000 hivi.
Nimeona jinsi ambavyo umepata amekuvuruga, nimeona umehemewa.
Nimekuvuruga. Jamani, mimi najibu maswali tu.
Tutakutoa jasho. Wakati una of course lazima kuna vitu vingi sana vilipotokea ulipokaa Tanzania mpaka ukafanya huo uamuzi, ni mkubwa sana. Watu wengi kwa kawaida, Mzee Richard, tunajua katika mazingira ya kawaida huwa wanafanya huo uamuzi labda amepata mwenza, ndio maana nikawa nakutania nikisema labda ulikutana na binti wa Tanga.
Binti wa Tanga.
Tunajua wale wakikamata mtu arudi kwao au atarudi kwa kuchelewa sana.
Mimi sijaogeshwa mpaka
Hujaogeshwa au nguo zako hazikulowekwa.
na wala nguo hazikulewekwa.
Ni vitu gani ambavyo ukitutajia hata viwili vitatu unasema I say hivi specifically vilinigusa sana vikanisema nafanya maamuzi mazito ya kuwa raia wa Tanzania?
This made me.
Nadhani ni vitu viwili. Sasa kuhusu kuogeshwa kwanza, Mimi niliamua kabisa kwamba hata kufikiria kuoa hapa nisingefanya mpaka nimekuwa na uhakika kupata uraia, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshazoea maisha ya Tanzania, nimependa maisha ya Tanzania, lakini ningenyimwa tungerudi Uingereza.
Okay.
Na sio kila mtu ambaye anapenda kwenda kutembea ni nzuri, lakini Uingereza una kasheshe zake na unakaa peke yako, ujirani mwema haupo kama ulivyo hapa.
Na nimewahi kusikia hicho kitu kwamba unaweza ukawa na kuna upweke fulani, kuna
Kuna upweke.
Kuna upweke fulani sasa.
kwa hiyo sisi tunajiunderestimate ukarimu wetu na ukaribu wetu kama Watanzania, tunajiona maybe tunahitaji sana kwenda huko, lakini kumbe kule wanasema no, this is the best place to be.
Sawa sawa. Yeah, kwa hiyo huyu binti wa Kitanzania ningemnyanyasa. Kwa hiyo nikafikiria kuoa baada ya kupata uraia. Sasa kilichonivutia nadhani ni tatu. Kwanza, mpaka kesho kutwa mimi ni mpenzi wa Nyerere. Napenda sana,
Wow.
Mwalimu.
napenda siasa yake, napenda uongozi wake, napenda mfano wake.
Die hard fan.
Yaani
Unauishi Unyerere.
hata katika makala zangu watu wanasema mimi ni frustrated Nyerere, kwa sababu Unyerere ndio ni msingi wa makala zangu.
Umevuka sana. Frustrated Nyerere.
Kwa sababu kuna mengi ambayo alisema na tulidhamiria kufanya, na ndio sababu ya pili, kwa sababu nilikuwa na bahati sana, nimefundisha Milambo Sekondari, nimefundisha watu wengi sana ambao wamekuja kuwa maarufu baadaye, na nilikuwa nafundisha fasihi katika Kiingereza ambaye ilikuwa somo ambayo ya kisiasa sana, na tumejadili sana maendeleo ya nchi, jinsi ya kuendelea, mahusiano na wananchi, elimu iweje, sijui nini iweje, kila kitu, na vitabu vizuri sana ambavyo vinaleta ubishi sana.
Okay.
Kwa hiyo jinsi nilivyoishi na wanafunzi wangu na jinsi tulivyoshirikiana pamoja kuchambua vitabu na kuanisha na maisha ya Tanzania, nisingeweza kupata hivi nikiwa Uingereza, nikiwa mwalimu, bado ningekuwa mwalimu.
Uingereza.
Alafu tatu, nadhani mimi nilikuwa na bahati fulani. Kulikuwa na mwanafunzi wangu mmoja bali aliona naenda kanisani na najitahidi kuimba. Napenda sana hizi sauti ya kwanza mpaka ya nne.
Okay.
Oh.
Akaniambia kuna kwaya nzuri sana Ipuli, mwisho ambao wakati ulikuwa mwisho kabisa wa Tabora kupita Isevya. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuwasikiliza. Sasa wao wakaniteka, Maana wakanikaribisha
Kwenye kwaya yao.
kwenye sherehe. Alafu hawakuniuliza, wakasema utajiunga na kwaya.
Wow.
Sasa mimi sijui kuimba. Nasema na utajiunga na kwaya au hutaki kuimba? Na basi bana, basi. Na kwa kweli hiyo kwaya ikanitoa kabisa kwa kundi fulani la Watanzania ambao zaidi ni wasomi, ni watu wa shule.
Au ukaingia kwenye jamii
Nikaingia kwenye maisha ya wananchi wa kawaida na ukarimu wao kama
Ya kijamii.
na ukarimu wao.
nilivyosema, na maisha yao, na kufurahi sana kukaa nao. Kwa hiyo nikajisikia nyumbani, nikajisikia nyumbani shuleni, nikajisikia nyumbani kule kwenye kwaya. Nikaona kwamba Ni kama kuzaliwa upya, kama walokole wanavyosema,
Wow.
Kuna Mzee Richard, katika miaka yote hii ambayo umeishi Tanzania kama Mtanzania sasa, ukiwa umeukana uraia wa Uingereza,
nikazaliwa upya na Utanzania.
Uingereza.
kuna lolote liliwahi kutokea ama kuna wakati uliwahi kukaa ukadauti maamuzi yako au ukahisi au nilikosea?
Hapana, kwa kweli
Wow. Kwenye miaka yote 40 haujai kusema no.
of course kuna vitu ambavyo ni kera, lakini
Haijai kufikia hatua hiyo.
kusikitika au kusononeka kwa nini nilichukua uamuzi, hapana. Nimejisikia nyumbani.
Hujawahi kujuta. Unapokwenda ubalozi wa Uingereza kwa mfano, natamani kujua unataka kwenda Uingereza. Si of course kama Mtanzania unaomba visa kama watu wengine.
Ndio.
Vipi, kuna consideration, kuna upekee wowote ambao unapewa kwenye mchakato wa kuomba visa ili uende Uingereza?
Au unakuwa treated.
Kidogo imebadilika, lakini miaka yote nimeomba visa kama mtu yote mwingine.
Taratibu unafuata zile zile ambazo utafuata mimi, atafuata Gibson.
Zile zile najaza form. Sasa unajua Waingereza na ubaguzi wao, wanafikiri ndio sasa ndio lazima useme ukweli.
Kawapiga wenzake.
Nadhani shida ya kwamba kila mtu anafikiri kila mtu anataka kwenda Uingereza na kukaa pale. Na mimi nimeona na imenikera sana mara nyingi sana, hata kulikuwa na mmoja ambaye nilienda kumtetea.
Ni moja ya visa complicated sana.
Unauliza maswali ya kukera kabisa.
Ngumu sana.
Wewe kwa nini unaenda pale? Unaona kabisa wazo lao ni kwamba kila Mtanzania anataka kwenda kuishi pale, ambayo sio kweli. Sasa kwa sababu mimi nimeenda na kurudi mara nyingi, wanajua kwamba hiyo sipo, lakini pale
Si, na kuna watu wanasema unapopata safari ya Uingereza kabla ya kuomba visa usiage. Kwa sababu chochote kinaweza kutokea kwa ugumu uliopo.
na kabisa kabisa mimi nimeona
Na unaweza ukapanda ndege ukarudishwa kule airport na visa ushapata.
mwanangu aliugua na ilibidi akatwe mguu. Alipata ugonjwa wa mifupa na alikatwa mara ya kwanza hapa na mara ya pili tukaenda Uingereza kwa sababu ilishindikana kuponyesha goti.
Do.
Na tuliambiwa kabisa kwamba tunakupa visa lakini wana haki ya kukataa ukifika Uingereza. Kwa hiyo unasafiri njia nzima roho juu juu.
Ni kweli. Kawaida hiyo.
Na mimi nimeona mtu ambaye anaenda kusoma, anahojiwa, anasema ehe, unakaa naye sasa, uko na ndugu yangu yuko kwenye ubalozi wa Tanzania huko Uingereza. Unaenda kusoma nini? Nimesahau alitaja nini. Humu katika somo kuna nini? Akasema mimi mtajuaje ndio naenda kusoma. Akanyimwa visa. Sasa mimi wala sikuona haki ya kumnyima visa na neo.
Kwa sababu hajajua anachoenda kusoma.
Hakwenda.
Kwenda ndio point ya msingi.
Mzee Mabala wewe.
Sasa labda baadaye akaomba tena sijui, lakini alinyimwa pale mbele yangu kabisa, wakati mimi nangoja kumtetea mwingine ambaye kweli yeye alikuwa anaenda kuolewa.
Okay. Kwa wewe umeoa Mtanzania kwa maana ya mweusi.
Ndio.
Umeoa Mtanzania mweusi. Mna watoto wangapi?
Mtanzania asiye na mkorogo.
Asiye na mkorogo. Najua mpendi mikorogo nyinyi. Kuna binti fulani nasikia story aliwahi kupata bahati ya kupata mzungu mwenye hela. Alafu kwenye harakati harakati bwana mzungu yule akawa ameenda kwao mara moja, akirudi ndo amuoe amchukue.
Akakuta amejipimpa.
Akadanganyika bwana, akaambia bwana jipimpo atakupenda zaidi, piga piga kidogo, wanaita mkono mmoja vijana. Piga piga kidogo mkorogo, mzungu atakupenda zaidi. Mzungu kuja akampiga chini, kumbe alikuwa amempenda na uweusi wake.
Ndio hivyo, hiyo nawaambia wasichana mara nyingi sana kwa sababu mimi nafanya kazi na vijana. Ndio nina watoto wawili, moja kwa ndoa ya kwanza na moja nimerithi mtoto kwa huyu ambaye nimefunga ndoa naye.
Umemchukua.
Wote ni Watanzania.
Mwanao kabisa biologically ana umri gani?
Ana miaka 35.
Oh.
Mimi nakongoroka bwana, msinione hivi.
35.
Mimi sisi natamani kujua Richard Mabala na ugeni wako katika nchi hii, ulivyoweza kupenyeza vitabu vyako katika system ya elimu na sisi mpaka kuvisoma, kuvifanyia mitihani. Sasa mimi nilikuwa inabidi nimeze kabisa. Kuna wengine walikuwa wanaingia nacho kama ulikuwa hujui kwenye mtihani una kibana hapa hivi.
Au anaandika kibomu kile anakisummarize.
Au kibomu. Sasa Mabala alipolala chini ya mti alitafakari nini?
Haki ya Mungu.
Ushasahau. Mimi nataka kujua ulivyoweza kupenyeza na mpaka mafanikio makubwa ya vile vitabu kuwa kama wimbo kwa wanafunzi.
Mimi sikupenyeza kwanza. Wenye uamuzi kitabu gani kisomwe shuleni ni taasisi ya elimu na wizara ya elimu.
Sawa sawa.
Na ni mchapishaji anapeleka kitabu. Ila Kulikuwa na hali maalum wakati ule, kulikuwa na tume ya taifa ya kuangalia elimu Tanzania nzima chini ya marehemu Jackson Makweta pamoja na Penina Mlama, ambao wao walikuja na pendekezo kwamba Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia.
Profesa.
Waingereza walikasirika, wakaona himaya yao inaingiliwa. Kwa hiyo akaweka shinikizo kali sana kwamba Kiingereza kibaki kwa lugha ya kufundishia, ingawa wataalamu wao wenyewe walikiri miaka ile mwaka 80 kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania walioko shule ya sekondari hawana Kiingereza cha kutosha kusoma kwa lugha ya kufundishia.
Yeah.
Kwa hiyo katika kushawishi kufanya hivyo, walisema wataleta kiliitwa English Language Support Program, ambayo ilikuwa vitabu vingi sana vidogo vidogo. Hata kimoja kilikuwa hakijaandikwa na Mwafrika. Na ilikuwa na vitabu kama It Never Snows in London. So sio kweli kwa mtoto wa form 1 Tanzania, It Never Snows in London
Anasoma snow.
Snow in London.
amsaidia kitu gani?
Mheshimiwa Mabala alifurahisha sana.
Nikakasirika. Mimi nilikuwa nafundisha Kibosho sekondari wasichana Kibosho wakati.
Oh, Kibosho Girls.
Okay.
Nikakasirika. Sasa basi angalau nitaandika juu ya Tanzania, nikaandika How the Bus Driver. Nikawapelekea, sema oh, kitabu kizuri. Sasa basi na kingine kichwani, eh? Nikaondoka nikaandika Mabala the Farmer.
Mabala the Farmer.
Akasema oh yeah, hiki kizuri vile vile. Hii ni English Language Support Program. Akasema na tatu. Sasa yani kila kitabu waandike, sasa basi na waachie wengine. Kwa hiyo iliingia kwenye English Language Support Program. Haikuwa kwenye syllabus, ilikuwa kitabu cha kusoma na lengo langu hasa kwa watu wasome, wafurahi, sema kumbe ukisoma Kiingereza ina raha zake.
Okay.
Sasa baadaye wakaamua kuiweka kwenye syllabus, kwenye mtaala.
Kwenye mtaala wa kawaida. Unasema moja kati ya sababu iliyokushawishi kuweka makazi ya kudumu Tanzania ni pamoja na mapenzi yako kwa Mwalimu Nyerere kama baba wa taifa. Uliwahi kupata nafasi ya kukaa naye au alikuwa rafiki yako?
Wapi?
Mliwahi kukutana? Kwa sababu ulikuja 70 na kitu, ina maana alikuwa hai.
Kama sisi mavolunteer tulialikwa kukutana naye siku moja pale Ikulu. Halafu baba yangu katika kazi yake ya kutetea haki za vijana, hasa haki ya kucheza, alifanya kazi na marehemu Askofu Trevor Huddleston ambaye alikuwa rafiki yake Nyerere sana. Baada ya kufukuza Afrika Kusini kwa kupingana na ukaburu, alikuwa Askofu Masasi, na yeye na Mwalimu walikuwa marafiki sana. Kwa hiyo baada ya kujua mimi nakaa Tanzania, akaandika barua ya kunitambulisha kwa Mwalimu, lakini kwa kweli mimi niliona aibu, kwa hiyo nikapeleka ile barua kwa katibu wake John Wicken, nikamwambia of course ningependa sana kukutana na Nyerere, lakini Nyerere ana shughuli nyingi sana, si mimi ni nani kuongea naye, lakini akiwa na nafasi nitafurahi.
Mwalimu, okay.
Nikaongea kirefu na Mama Wicken, lakini sikupata nafasi ya kukutana na Mwalimu.
Hukupata nafasi ya kuzungumza naye.
Lakini ni sawa, mimi kwa kweli nilishukuru kupewa barua, lakini nikaona yani mimi ni nani kuongea kama mwalimu tu.
Ulipata nafasi ya okay, kabla tujaenda huko, nimepata swali jingine. Nini kilikuvutia kwa Mwalimu?
Caesar, that's the most interesting part about nitaka kujua kwamba sisi tuko excited na mambo ambayo kimsingi huwezi kuona link ya mtu kuwa excited na Mwalimu Nyerere maisha yake yote. Kwa sisi kama kazi yetu kama vijana, kipindi hicho alikuwa kijana. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi sana hapo kwamba kijana huko Ulaya, unajua mambo yenu, maendeleo yenu, pata ile hisia mpaka ya kuja kuishi hapo kwa sababu ya Mwafrika ambaye ni kiongozi tu.
Kwanza lazima, na hiyo ni shida ya Watanzania wengi kwa mawazo yangu, lazima uelewe kwamba Uingereza si wote wenye mtazamo mmoja, hiyo ieleweke.
Sawa sawa.
Na kizazi changu, kizazi cha ambacho tulisoma chuo kikuu mwaka 1968, ilikuwa kizazi cha kukataa mambo ya wazazi. Ilikuwa Ufaransa nani, wanafunzi walipindua serikali, walimuondoa Charles de Gaulle moja kwa moja kwa sababu ya migomo yao.
Wanafunzi wa vyuo vikuu.
Na wote tulikuwa tunagoma goma na tulikuwa tunatafuta aina mbadala ya maendeleo kwa sababu hatupendi ubepari. Na mimi mpaka leo sipendi ubepari. Hatupendi ubepari. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma wale ambao hawapendi ubepari.
Na Mwalimu ni mfano mmojawapo mzuri.
Wa jamaa, okay.
Ujamaa.
Lakini kuna mataifa kama Urusi, Cuba ambao walikuwa wanafanya hivyo ili kuvutia nini Afrika.
Mengi.
Castro nilikuwa namsoma, ilikuwa enzi za kupingana na madikteta kule Marekani ya Kusini. Mimi nimelelewa Mkatoliki, kule inaitwa Liberation Theology, yani unatafsiri Biblia kiukombozi. Na kulikuwa na mapadri walishika bunduki kupingana na madikteta kule. Sasa hawa ndio watu ambao walikuwa wanatuvutia tutake kusoma na kutafuta aina tofauti ya maendeleo katika dunia.
Why? Sawa sawa.
So ubepari,
Na uliamini ule muktadha ambao alikuwa anapita nao Mwalimu ilikuwa njia sahihi, kwa maana ile African socialism.
yeah. Na wakati ule kwa kweli kwa vyuo vikuu Mwalimu alikuwa anavuma sana.
Wow.
Yeah.
Mpaka nyie kule mnamsoma na mnakuwa excited.
Yeah, halafu vile vile tulikuwa tunajua msomo wake alikopingana na ukoloni na udhalimu na ukaburu wote huko sehemu za kusini wa Afrika, na tulikuwa tunaunga mkono, tulikuwa tunaandamana kupinga apartheid. Nakumbuka tuliandamana vile vile kupinga Askofu Muzorewa. Waingereza walikuwa wanajaribu kumweka Muzorewa kama kiongozi wa Zimbabwe na kadhalika.
Oh, that's very interesting.
Yeah.
Wewe ni mjamaa.
Napenda kuwa mjamaa. Unajua kuwa mjamaa ni ninaamini itikadi ya ujamaa. Sijui kama nimefanikiwa kuishi kijamaa kama ambavyo natakiwa kufanya.
Ya ujamaa. Kijamaa.
Maana huu ni mchakato.
Ni mchakato. Kama kuwa mtakatifu au?
Ya, kama kwa mtakatifu mimi na shirika langu Tamasha, tunafundisha vijana uragbishi, na uragbishi maana yake ni kwamba wewe ukifanya kazi katika jamii, sio kwamba unafundisha watu, wewe unaenda una majibu yote, unaenda na maswali tu.
Ni mchakato fulani hivi.
Wewe ni majibu ni jamii, lakini unaweza ukajisahau, unaanza kubwata, kuhubiri, kufanya nini, wakati ambapo ulipaswa kuwachokoza watu wao watafute suluhisho lao wao wenyewe.
Unaamini kwamba wao wenyewe, unaamini kwamba wazungu wanazinyonya nchi za Kiafrika?
Wazungu wana
Wazungu wanazinyonya nchi za Kiafrika?
kabisa, hiyo ni wazi kabisa. Nchi za Ulaya na Marekani, maana kusema wazungu maana yake ni kabila, lakini na mimi nikiwemo, na mimi nimefaidika na unyonyaji kwa sababu maendeleo ya Uingereza yametokana na utumwa na ukoloni.
Na wewe ukiwemo. Ambapo ndo kuna familia yako, sehemu ya familia yako iko kule.
Na kuchukua maliasili na kuleta finished products.
Lakini kuanzia utumwa, Manchester na Liverpool, kwa nini umeendelea? Liverpool wamefanikiwa katika, wao walikuwa nani, kitovu cha biashara ya utumwa, halafu pesa zao zinaenda Manchester, wanajenga viwanda.
Kwa hiyo nakubali.
Kwa hiyo mapinduzi ya viwanda yametokana na utumwa, mauzo ya watumwa na kadhalika. Kwa hiyo hakuna Mwingereza yoyote ambaye anaweza kusema kwamba hajafaidika na unyonyaji. Tumefaidika kwa bahati mbaya.
Uingereza Mzee Mabala ndo nchi ambayo sasa hivi inaongoza Tanzania. Juzi nilikuwa nafanya interview Alhamisi ndio na mkuu wa shirika la UK Aid.
Nadhani tutaiona leo kwenye habari.
Ama DFID, yes, leo siku itaruka kwenye habari DFID. Kwenye takwimu ambazo nilizikusanya pale ni mojawapo ni kwamba Uingereza ndio taifa linaloongoza kwa uwekezaji Tanzania, kwa maana ya kiwango cha uwekezaji kilichofanyika Tanzania kupitia uwekezaji mbalimbali. Do you think aina ya uwekezaji ambao unafanyika na mataifa kama hayo uko fair? Kama upo fair, tulikuwa tunahitaji aina gani ya uwekezaji ama tunahitaji aina gani ya ushirikiano ama partnership na haya mataifa yaliyoendelea?
Mimi nadhani nchi zinazotawala biashara duniani lazima kubali kwamba terms of trade sio fair, sio haki kabisa. Mimi nakumbuka Mwalimu alisema zamani sana nani kwamba nimesahau, alisema haya, ukilima mahindi sijui tani ngapi ni sawa na trekta moja. Kwa hiyo tukazidisha kulima mahindi, lakini unapozidisha mahindi idadi ya tani za mahindi unayotaka nayo ikaongezeka, kwa sababu bei ya mahindi yakashuka na bei ya trekta ikapanda.
Ikapanda.
Kwa hiyo ndio ukosefu wa uwiano kabisa katika hali hiyo. Tunaambiwa sisi, nakumbuka vile vile Mwalimu alimkomesha Reagan, Maana Reagan akaanza kuimba kwenye mkutano fulani kuhusu ruzuku ni kitu kibaya, kuna sio vizuri, na Nyerere akasema namshukuru sana na rais wa Marekani kwa kutupa somo la kiuchumi, lakini na swali moja tu kwake, kwa nini wakulima wa Marekani wanaruzuku kuliko wakulima wa dunia nzima? Reagan hakujua aseme nini, alishindwa kujibu.
Hakujibu chochote pale.
Utajibu nini? Kwa sababu ndio ukweli wenyewe.
Ndio kweli wenyewe. Mabala, kuna conception Pan-Africanist wanaizungumzia kwamba kuna nchi ambazo ziliwahi sana kupata uhuru na wanasema labda zingechelewa, zingeendelea kutawaliwa, zingekuwa na maendeleo zaidi ya hapa zilipo. Some people believe kwamba Africans walikuwepo, lazima watawaliwe, ilikuwa lazima wapitie kipindi hicho. Unaamini wa Afrika?
Na wanatumia mifano, yes, kuongezea wanatumia mifano ya nchi ambayo zilichelewa kupata uhuru wakiwa wanaamini kwamba zina maendeleo zaidi, kwa mfano South Africa, Namibia,
Yeah. Yes. Yeah, kama South Africa wanasema
Sio
Angola.
yes, na wanasema mijadala hiyo katika ulimwengu huo.
Pan-Africanist. Sio Pan-Africanist.
Wapo ambao wanasema no, sisi tulikuwa tuna uwezo wa kujitawala toka mwanzo na tungekuwa mbali. Lakini kuna watu wanaosema no, sisi tulitakiwa kupitia kipindi hiki. Na umekaa hapa.
Hiyo siamini kabisa. Ninachoamini ni kwamba nchi zile zilizotutawala walifanya njama kibao kuhakikisha kwamba tuendelee.
Oh.
Sasa wewe uchukue nani, uchukue Tanganyika, maana wakati ulikuwa Tanganyika. Nadhani Tanganyika ilipata uhuru ilikuwa na graduate 17. Sawa, kweli wametuendeleza.
Kwa maana hiyo tulibanwa katika namna ambayo lazima tuwe tight now.
Na hata mimi nilikuja Tanzania mwaka 73, shule za form 6 za Kiingereza zilikuwa 7. Na hii ni baadhi ya serikali kujitahidi sana kupanua elimu. Kwa hiyo ukiangalia hali ya elimu kwa mfano, na vile vile ukiangalia hata maendeleo walioleta, si wote ni reli inakuja Tanzania kwenye bandari.
Ni channel zinazowapeleka kupeleka kule kwao.
Kwa hiyo lengo ni kuchukua vitu vyetu na kuvipeleka kule. Nilisoma kwenye How Europe Underdeveloped Africa ya Walter Rodney.
Very good book.
Hata sana. Hata wazungu wenyewe walitaka kujenga kiwanda cha katani. Wazungu walowezi wakakatazwa na Uingereza na serikali ya Uingereza kwa sababu itashindana
Kwamba walete kule kwao Uingereza kuliko kujenga hapa.
na vitu vyao kule.
Unaishije na wazungu wenzako ambao tumeshawaita walowezi, wanakuchukuliaje kwa maana ya misimamo yako na misingi ambayo unaamini?
Kwanza sikutani nao. Ya, kila mtu ana marafiki zake. Sasa hawa wale wa huko mimi simu sioni.
Wajuu. Mahoteli makubwa makubwa mkutani kutani au uendi kabisa huko?
Labda siendage sasa.
Uendi.
Siendage sasa. Alafu
Tunakutana Grano juzi.
kuna wazungu wengine ambao hawana huu mtazamo wa kinyonyaji. Kwa sababu narudia kusema si wazungu wote ambao wako vile.
Okay. Sawa, hiyo ni elimu nzuri sana.
Kwa hiyo kwa mfano nilifanya kazi UNICEF kwa miaka 8. Wengi sana ndani ya UNICEF wana mtazamo huu huo ambao mimi ninao, na actually ujamaa uliathiri sana mtazamo wa UNICEF, kwa sababu katika miaka ya 80 kulikuwa na wazungu fulani kama Urban Johnson na nini ambao walipenda sana jitihada ya Tanzania na walikuwa niunga mkono, na hata uchambuzi wao kuhusu kwa nini lishe ni shida Tanzania ilikuwa kwa misingi ya ujamaa.
Okay. Nao wewe. Okay.
Na wao wakapanda juu, wakaingia nani juu sana UNICEF. Kwa hiyo iliathiri sana hata mtazamo wa UNICEF kwa dunia nzima, mafunzo ambayo tulipata kwa mwalimu.
Mzee Mabala, tumekuwa tukizungumzia siku za hivi karibuni Tanzania, hasa baada ya uongozi wa awamu ya tano kuingia madarakani, imekuwa ikizungumzwa swala la vita ya kiuchumi. Of course ikiwa na tafsiri nyingi sana, lakini mojawapo ikiwa ni kwamba baada ya labda kujaribu serikali kujaribu kubadilisha baadhi ya vitu ili kuwe na fairness, kuwe fair, kama kwa mfano kwenye mikataba ya madini kunaonekana ama kunawezekana kwamba kuna vita ambayo tunapigwa chini kwa chini na wazungu, hasa haya mataifa ambayo umesema wazungu ni kabila, mataifa haya ambayo yameendelea kuhakikisha kwamba hatukai kwenye mstari huu. Kuna ukweli wowote kwenye hilo kwa mtazamo wako?
Kwa vyovyote vile kuna ukweli ndani yake. Na ndio maana ukiingia kwenye vita vya kiuchumi lazima ujiandae ipasavyo.
Okay.
Kwa sababu lazima nani, wewe umezoea kunyonya alafu unanyang'anywa tonge mdomoni, utapigania tonge lako. Na hapa inahitaji maandalizi mazuri, alafu inahitaji Imara kabisa ili kuhakikisha kwamba hawatingishi.
Uthabiti.
Lakini lazima hiyo ipo.
Kwa jinsi tunavyokwenda unadhani tutafanikiwa? Maana hawa wakubwa. Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kutumia hilo neno wakubwa, mabeberu wakubwa.
Kubwa mabeberu.
Naweza kaminya msaada, wakaminya mikopo, wakaminya hapa.
Sababu tayari wameshaweka pandikizi zao pia, wana watu ambao ni wenzetu weusi, lakini ambao wanawatumikia wao. Na pia hapo hapo uunganishe kwamba kama unaamini kwenye element ya neocolonialism kwamba bado tunaishi katika ukoloni mamboleo, tulishusha bendera za ukoloni tukapandisha bendera zetu, tunaita flag independence, but still tuna rely kwenye maisha yale yale, tunaishi katika dunia lakini we believe we are free but we are not.
Mambo kama haya ni mchakato, hakuna kusema kwamba tumeshinda moja kwa moja, tumeshinda moja kwa moja. Hata wakati nilipokuja Tanzania tulikuwa tunaenda hivi. Miaka ya 70 nadhani Tanzania ilikuwa na nguvu sana. Baada ya vita dhidi ya Idi Amin, nchi zote za Ulaya ziliungana kusema utakubali mabadiliko tunavyotaka sisi ama upati kitu. Ndio wakati wa bidhaa adimu, maduka ya kaya na yote hayakuwa.
Yes.
So wali mara mbili Tanzania ikajaribu kutengeneza uchumi wake, marekebisho ya uchumi kitanzania. Anasema hamna, ni ya kwetu au acha, upati kitu.
Unadhani tutafaulu? Tutafaulu zamu hii?
Mimi naamini tutafaulu kwa sababu Tanzania tuna rasilimali nyingi. Na sio kwamba Watanzania wote wanapenda ukoloni mamboleo. Yaani kuna vuguvugu ya watu kutaka kuhakikisha kwamba tunaendelea sisi wenyewe kwa namna yetu, na ndio ilikuwa vuguvugu ya miaka ya 70. Mimi naamini ujamaa ilikuwa na sio socialism moja kwa moja.
Sawa sawa.
Ujamaa ilikuwa utaifa.
Yeah.
Tutajenga nchi yetu tunavyotaka sisi wenyewe. Kama wewe unataka kutunga mkono, safi. Kama hutaki,
Kama unataka kuachana na sisi, pata njia yako.
Gibson, tumalize.
Naam. Yes, kikubwa tu unaamini Tanzania imekutumia vya kutosha mpaka sasa hivi wewe kama Richard Mabala?
Imenitumia, mimi nadhani nimetumia Tanzania. Mimi nimeshukuru sana Tanzania, nimefurahi.
Oh, that's good.
Ningependa kufanya vitu vingi zaidi, nataka kuandika zaidi. Bahati mbaya kama huingii kwenye mitaala, watu wala hawajui kwamba umeandika kitabu.
Huwa nafuatilia sana tweet zako Mzee Mabala.
Nimeandika vitabu vingi zaidi, vingi tu.
Unaipiga sana serikali wakati mwingine. Huwa haikuletei shida?
Hii ni nchi ya demokrasia bwana.
Yes, lakini huwa haikusumbui wasiojulikana.
Kuna watu ambao wananiambia sijui nini sijui nini, lakini mimi naamini kwamba sio kwamba napinga serikali. Kutoa wazo badala sio kupinga, ni kutoa wazo badala, kuchokoza mjadala
Mbadala.
Ili kujenga.
ili tuzidi kusonga mbele. Katika mgongano wa wazo hili na hili unapata kitu kizuri zaidi na kwenda mbele nayo.
Tunakushukuru sana Mzee Mabala, tunaomba umeandika vitabu vya vijana kwa miaka yote, manake unaamini kwa vijana. Tumia dakika zako mbili tunapomaliza mazungumzo haya kuambia chochote vijana wa Kitanzania wanaokutazama.
Kwanza naomba niseme kwa jamii kwa ujumla kwamba acheni kuwanyanyasa vijana. Acheni vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi ni zao la wazee wa siku hizi kama mimi.
Wow, that's good.
Kama wako hivyo, sisi tumetengeneza wawe hivyo. Na sisi katika kufanya kazi na vijana, kila vijana wakipewa nafasi nzuri wanafanya vizuri sana.
Sana.
Shida ni kwamba wananyimwa. Na kuli kwenye jamii hawana sehemu ya kukutana, hawana hata jiwe, wana kijiwe tu. Sasa kijiwe kweli kinatosha vijana wote? Sasa kwa nini wasipewe nafasi? Wakijaribu kuongea kwenye mikutano ya kijiji, wanaambiwa nyamazeni, nini wavuta bangi tu. Kumbe sio wavuta bangi, wana wazo badala zuri sana ambayo itasaidia maendeleo ya kijiji, na mahali ambapo wamepewa nafasi wamefanya vizuri sana. Vijana ndio chanzo cha maendeleo katika taifa letu.
Wow.
Kwa hiyo vijana vile vile msikate tamaa, unganeni, jipange. Sio mtu mmoja tu anasoma kwenye mkutano wa kijiji, simameni kwa pamoja, kwa sababu najua wao wana mawazo mazuri sana. Na mahali ambapo wamepewa nafasi wanashirikiana uongozi, wanafanya vitu chanya vingi sana na maendeleo yanapatikana.
Asante sana mzee wetu Richard Mabala. Huyo ni Mtanzania mwenzetu ambaye tupo naye hapa. Alipokaa pembeni, unajua screen unaona ikinionyesha hivi peke yangu, huwa najiona na uweupe fulani hivi. Sasa alipokaa mzee Mabala ndo nimegundua kwamba mimi ni mweusi kiasi gani.
Mimi nimepotea kabisa.
Haya bwana.
Yaani Gibson ndo kabisa maskini kapotea. Good morning. Tunaamini umeenjoy vitu ambavyo tumevizungumza siku ya leo.
Yeah, sana.
Huyo ni Richard Mabala ambaye nilikuambia tumemsoma sana kwenye vitabu vyake wakati tupo shule. Tumevitaja hapo vitabu ambavyo tumevitumia kutoka kwake, Mabala the Farmer, tumesoma Howard the Bus Driver, lakini yeye ni mtu ambaye yupo active sana. Umesikia story yake ambayo kiukweli inatugusa na inatukumbusha kwamba duniani ni mtazamo wa vitu tofauti. Duniani watu tunawaza tofauti. Kuna uwezekano unavyoiwaza Uingereza, unavyolalamika kuhusu Tanzania, afu unasema do, kuna Mwingereza anatoka huko anakuja kuishi huku, anaanzisha familia huku. Haiwezekani. Lakini mfano mmoja wapo huyu hapa Richard Mabala, tupo naye hapa, tumezungumza naye, tunashukuru sana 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 sana. Good morning Tanzania, tuna vitu vingi ambavyo tunaamini umepata nafasi ya kuviona na kuvitazama. Asante sana kwa team Clouds 360 ambayo tumeshirikiana nayo, Raisa Mnudini, Jose Ezra Kaya pamoja na wengine wote. We hope umejifunza vitu vingi sana. Naitwa Caesar, nilikuwa na Gibson. To follow Gibson the bus driver.
Yeah, Gibson the bus driver. Na Caesar the farmer.
Caesar the farmer. Gibson_George utampata Instagram. Mimi utanipata kupitia official Caesar ya CZA na Twitter official Caesar CZA1. Tutaweza kuzungumza mengine yote yaliyobaki.